Sitaki nikuone na yule mshikaji. Huko nilipotoka nimempaonya, nimempiga vibaya mno.
Umempiga? Mbona unanifuatilia lakini? Hmm? Unataka? Sema kama unataka dada yako.
Unasemaje wewe? Mimi nikutaka wewe?
Eh, basi kwa kunifuatilia huko. Unanifuatilia lakini sio dada yako.
Vipo mzigo wangu nilikuagiza, umefanikiwa?
Hivi ndevu, ina maana kabisa uko serious kumuua mdogo wako?
Hayakuhusu. Fanya yako.
Unajua njia ulikuwa unatumia mara kwanza ndio ilikuwa sahihi sana kwako, lakini sio njia hii ya sasa unayotaka kuitumia, ni mbaya sana kwako.
Unanipiga? Yaani muda umesha kwa mimi ndio naipika ndani, nafanya kazi kwa ndani. Yaani unakuja kunifuatilia. Nitapokea hata simu.
Sikia wewe. Hiki tunachofanya hapa iwe siri ya wewe na mimi. Endapo akisikia mtu yoyote nitakufanya kitu kibaya.
Hivi kaka, umegombana nini na kaka Madevu? Samahani kama nitakukosea.
Vipi? Umekula?
Ndiyo nimekula.
Usihofu, usijali kuhusu mimi. Hii ni hali tu ya mpito. Nitakuwa sawa mdogo wangu. Nahisi pengine mama mpaka ukapoteza hamu ya kula. Kama hujala, nenda kwa Mangi kakope. Nikipona mimi nitalipia.
Hamna kaka, nishakula.
Vipi kaka? Nini shida kaka?
Kaka anataka kuniua.
Kaka anataka kukuua? Kwa nini?
Di mpenzi wangu. Di mpenzi wangu, naomba nisamehe. Naomba basi ongea yaishe mpenzi wangu, nakuomba nisamehe. Kakangu, lakini si unamjua yule ana matatizo. Usinifanyie hivyo Di, mimi nakupenda. Di mpenzi wangu. Nakuomba nisamehe kakangu, achana naye. Mimi naye tunapendana, tusimsikilize, tusimpe nafasi. Naomba toka nje Di. Di, nakuomba please usinifanyie hivyo.
Oh, Shem. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Naomba kuongea na Di.
Samahani kwa hili. Maagizo nilipatiwa humu ndani kwamba hahitaji kuonana na mtu yote yule kwa siku ya leo.
Nakuomba msaidie tu, sina maongezi naye.
Najua hilo, maana ameshanielezea humu ndani. Na mimi pia nilikuwa nazungumza naye kusudi hili. Ndo akaniagiza nje kuongea naye.
Nakuomba Shem, nakuomba yani mimi nataka tu nipite hata ndani ya tisi niongee naye. Labda nitajisikia vizuri, nakuomba.
Shemu wangu, hata usijali. Mimi ningekuomba tu wewe nenda. Siku nyingine urudi. Nahisi atakuwa yupo sawa. Ila kwa leo haiwezekani. Sasa shemeji yangu. Basi usilie basi jamani. Sawa.
Hivi Sergeant mdogo wangu, hali ya Bonye kila siku ndo ipo hivi hivi au?
Ndiyo dada, kila siku ndipo hivyo hivyo hali yake.
Mtihani. Na vipi, kwani kuna tofauti gani kati ya Bonye na Kamandevu?
Sina ninachokijua, lakini tangia Kabonye aanze kuumwa, Kamadevu ndiye alikuwa mtu wa vitisho na akimuombea afe.
Afe? Afe kivipi yani?
Wa mzee baba, sio mchezo. Katika maisha yako shie kupatwa degedege la mwili. Degedege la mwili, yani mtoto wa kiume anatetemeka, ngili imepanda. Oya, kuna watoto wakali ndugu yangu. Achana na ule feti. Yaani nimekutana na mchumba balaa. Feti yenyewe haingii miziki ile. Feti yenyewe mwembamba kama nani, jita kibiliti. Akitikisiki. Oya. Vipi mzee? Mbona kama nachamba umbea mwanangu peke yangu hapa, afu wewe usikilizwa yani?
Hamna ndugu yangu. Ndio unajua nini? Kiukweli yani siko sawa kabisa yani.
Kivipi?
Yaani ni hivyo tu, yaani jua tu siko sawa.
Mwanangu unazingua sana maisha ya kweli. Hapo ndo una gorofa una nini? Yaani unawaza kinoma rafiki yangu. Sasa sikia. Bonye mwanangu anaumwa kinoma yani. Yaani hivi ninavyokuambia yupo mtaani kwao hata nje hatoki.
Du.
Kama vipi yani tufanye mpango tuondoke sasa hivi tukamwangalie, maana tujaenda hata kumwangalia mwanangu. Au unasemaje?
Sikia. Wewe nenda. Mimi nitapopata muda nitaenda kumcheki mwenyewe. Unaonaje?
Ah, fresh, si umenikataa? Baridi mimi nitaingia mwanangu pale kwa sababu sijaenda mwanangu, afu mshikaji anaumwa, ngoja tu niende leo. Haina jinsi. Au vipi? Sasa nikuache basi hapo.
Fresh.